Mtazamaji wa Global TV, leo Aprili 25 mwaka 2021, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imeweza kutoa taarifa ya mwenendo wa kimbunga Jobo. Nikinukuu taarifa hii inasema kuwa mwenendo wa kimbunga hicho unaonyesha kuwa katika kipindi cha saa 6 zilizopita kimbunga hicho kimepoteza nguvu yake wakati kikiingia nchi kavu kusini mwa mkoa wa Pwani na Dar es Salaam, hali iliyotokea usiku wa tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2021. Taarifa hiyo imeendelea kusema kuwa hali hiyo ya kupungua kasi ilisababishwa na kuendelea kuimarika kwa upepo kinzani katika mwelekeo wa kimbunga hicho. Aidha, mawingu ya mvua yaliyokuwa yakiambatana na kimbunga hicho yamesambaa baharini karibu na maeneo ya kusini mwa pwani ya Tanzania pamoja na Msumbiji. Nikiendelea kuinukuu taarifa hii iliyotolewa na TMA imesema kuwa kimbunga hicho kwa sasa hakipo katika nchi yetu na hakuna madhara ya moja kwa moja yanayotarajiwa, ambapo hata hivyo masalia ya mawingu yanayoambatana na kilichokuwa kimbunga hicho cha Jobo yanaweza kusababisha mvua katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani. Hata hivyo, taarifa hiyo imehitimisha na kutoa ushauri kwa wananchi, ambapo imesema kuwa wananchi wanashauriwa kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania pamoja na maelekezo na miongozo inayotolewa na mamlaka husika. Ni taarifa hiyo ambayo imetolewa na TMA kuhusiana na mwenendo wa kimbunga Jobo. Naitwa Anna Mbawala. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi, endelea kufuatilia Global TV. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Nikutakie wakati mwema.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.